Mr.
Kila media itakuwa inachukua hapa.
Speaker, you can give me 5 minutes because I'm going to explain very important issues in this parliament today.
Huwezi trust watu. Hii si mahali pa kujificha. Hii ni slum.
So, Mr. Speaker, mimi naenda kwa mambo ya Rigathi Gachagua.
Huwezi toka huko unakuja kuchukua media. Nasikia?
Wameuliza, je, Rigathi Gachagua aliface bunge?
Nataka kuona hiyo kara.
Bunge ikasema wabunge 200 Rigathi aende nyumbani.
Kama si hivyo, nyinyi mtuambie.
Saa hii Rigathi ameenda kuface, anaenda kuface Senate. Kura ya kwanza ya Rigathi Gachagua ilikuwa ya Wambua, yule Mkamba alitupwa nje mpaka next week yaingie. Sasa hapo ndio miti ya Gachagua ilianza kuteleza. Wambua ndiye alikuwa mtu wa Gachagua na Amason Kingi.
Kingi.
Oh, Amason Kingi, unajua majina ni ngumu na ulimi ni mzito. Amason Kingi aliambia Wambua, please order Wambua get out from out of a chamber.
Out of our chamber.
Ndio.
Hey, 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 hey. Ta, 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 ta.
So, Mr. Speaker, mimi sioni Gachagua kama ata survive kwa Senate. Na niko na reason. Mimi nataka ni advise my friend William Samoei Ruto.
Your friend.
Sasa amekuwa friend kidogo. My friend William Samoei Ruto, nataka kukuadvise kitu moja.
Nataka
Na hii kumadvise. Na hii kitu weke kwa akili na ukumbuke siku moja niliongea hii Jacaranda. Ni the same time wakati kura iliisha, mimi niliongea kwa hii bunge ya Jacaranda nikasema William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua hakuna mahali watapelekana mbali. Miaka 3 haiwezi isha kama hawajakosana, haijaisha 2. Nilisema hapa, na mimi naambia Ruto, mimi niko na intelligent kwa hii kichwa mbaya sana. Naambia Ruto hapa kwa hii bunge, kama utashindwa kutoa, kama utashindwa kuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nakwambia Ruto, kijana wa Rift Valley, mimi tumia energy yako yote, baki maskini, Gachagua aende nyumbani. Lakini kama hutaweka maanani kwa Senate, Rigathi Gachagua mumaintain hapo ati abaki, mimi nakuambia Ruto, utakuwa yani umemess.
One term.
Umemess.
One term.
Gachagua mwenye najua na venye anaongea hivyo, sura yake anakaa anaomba msamaha kama amelazimishwa, alafu aende Senate imfavor akae hapo. My friend William Samoei Ruto, ile siku utaamua unapaa nje kwenda kutafutia Wakenya pesa, Rigathi atatangaza usilandi. Na mimi namjua hizi vitu naongea hapa kimchezo, but itakuja kuwa serious.
Ndege baki kwa hewa. Ndege baki kwa hewa.
Mimi naambia Ruto kama hata faulu, na Ruto uhakikishe Rigathi Gachagua Senate ikimtuma nyumbani, akienda kotini, Martha Koome mtume nyumbani kabisa. Lakini kama utashika Senate waje kushika koti, basi Ruto, Rigathi Gachagua akibaki na wewe usitravel mahali popote hii Kenya, hata nje ya Kenya usiende. Juu Rigathi Gachagua ni yule mtu ako na akili ya Moi, anaweza simama kama umeenda Germany aseme hiyo ndege isilandi hapa, ukilandi unapigwa juu. Kwa hivyo manani yako hakikisha Rigathi Gachagua must go home.
Hapo sasa.
Must go home. Sisi hatuwezi entertain ujinga hii Kenya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, please. Hatuwezi entertain nonsense hii Kenya. Na enough is enough. Rigathi Gachagua, Mr. Speaker, ako na kiburi. Wakati kiburi yake nilijua wakati aliingia kwa bunge anaongea, alafu anamaliza anaambia wabunge ati mkiona mniimpeach muendelee, msipoona msiniimpeach muendelee. Alafu juzi anaita watu wa media anawasomea ati asante sana kwa kuniandika vibaya, kwa kufanya ni trend, sijui kufanya nini. Yaani vitu yenye Rigathi Gachagua anaongea hata mimi siwezi ongea.
Malizia hiyo time.
Na Rigathi Gachagua mimi nafikirianga ni mtu learned person, kumbe sio mtu learned person, is a useless man.
Hey, hawa.
Na ni mtu deputy president. Lazima ukuwe deputy president ambaye uko na akili. Kama huna ya Kiswahili, Ukuwe na ya kusoma. Na can you give me 2 minutes?
Sawa Nuru, out of time. 1 30 seconds.
I want to address very important issues because you are not come here and address.
You have 30 seconds.
Mimi am addressing very important issues.
Sawa, 1 minute Nuru. Dakika moja.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, niko na jambo moja na hii itachukua almost 40 minutes, sio 40, kitu 50 second. Mr. Speaker, kuna mama mmoja kule Mombasa. But hii speaker, hii bunge ni ya kutetea wamama wanyonge. Kuna mama mmoja kule Mombasa anaitwa jina yangu Nuru.
Maloba.
Tunadiviana tu kidogo, anaitwa Nuru something hivi. Huyo mama bwana yake alikufa, na tumeona serikali ya William Samoei Ruto inataka kumnyanyasa pesa yake ile bwana yake alitengeneza, ile bwana yake aling'ang'ana, ati huyo mzee alikufa. Sasa banki inasema ati mwenye alikufa alichukua loan. Unaweza kuwa marehemu tena uchukue loan, na wewe umekufa tena uchukue loan. Wamefreeze account za huyo mama. Tunapeana 24 hours kwa jaji mwenye ako na hiyo kesi kule Mombasa. Usipofuata haki justice, huyo mama apate justice, ama tutatuma vijana. Huyo jaji ni mwanaume, tutatuma vijana ile kitu alifanya tena wakufanyie.
Mota na nani? Mota na nani?
Sawa sawa sawa.
Thank you, Mr. Speaker, but you are lacking me.
Sawa sawa.
Ah,
That is Wanga
Sawa, next lot.
tutaki hiyo mambo ya Gladys.
Dakika ni 4.
don't
Dakika ine ine.
Sawa.
Number 1.